Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa Matayo Ngokorome Maswale, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kigamboni. Nakumbuka mnamo siku ya Jumamosi usiku kuamkia Jumapili majira ya saa 5 usiku kulitokea tukio ambalo mabinti walichomewa ndani ya chumba chao kwa kutumia mafuta ya taa. Basi baada ya taarifa hii kutokea, kupiga kelele, akajitokeza jirani, akaja akavunja mlango, ndipo alipoweza kutoka, lakini wakiwa tayari wameshaungua. Hatua zikachukuliwa kupelekwa hospitali na kufika kulazwa mpaka ICU. Kafika maendeleo ya matibabu yakaendelea. Siku ya Jumatatu akapewa rufaa kwenda Benjamini. Amekuwa wakiendelea na matibabu huko Benjamini hadi mpaka kufikia jana siku ya Alhamisi mnamo saa 6 mchana, taarifa zikaja mmojawapo wa mgonjwa ambaye anaitwa Rebeka ameshafariki. Wakati huo tukiwa tuna zoezi la kufuatilia polisi na kuwapa polisi taarifa mbalimbali kutokana na vijana waliokuwa wanaishi na mtuhumiwa ambaye ili na kuweza kufikisha chuo na wanachuo kuaga salamu mbalimbali hadi hivi sasa wameondoka. Taarifa ya awali na tulichokibaini, japo ni jambo liko kwenye vyombo vya sheria, linaonekana ni tukio la wivu wa mapenzi, na wivu wa mapenzi huu amethibitisha mgonjwa mwenyewe alipopata nafuu kabla ya kuhamishwa Benjamini, kuhamishwa hospitali ya Benjamini, alitaja jina la muhusika ambaye alimtamkia kwamba nitakuja kukufanyia kitu kibaya maishani mwako hutosahau. Lakini muhusika huyo huyo aliyemtuhumu ndiye huyo pia aliyewapa msaada kuwapeleka hospitali usiku kuwalipia matibabu hadi kesho yake mpaka wazazi walipofika na kumrudishia gharama za matibabu yake. Na toka arudishiwe gharama matibabu yake hajaonekana tena mpaka na chuo kakimbia, hayupo. Lakini taarifa mbalimbali, kuna wanafunzi wanaoishi naye chumba kimoja pia wamehojiwa wakithibitisha kabisa kwamba siku hiyo walimuona akiwa na galoni ya mafuta ya taa ambayo hawakujua ni mafuta ya taa au ni petroli, lakini kuona tukio kwamba alilifanya kwa kuchoma hawajaona. Lakini galoni ya mafuta ya taa mazingira ya nyumbani ilitoweka.
Mr. Abdulaziz Siraji Isa ni mjumbe halali wa serikali ya mtaa wa Kigamboni. Kulingana na tukio lililotokea kama mwenyekiti wangu alivyotangulia kusema, yapo mengi ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyabaini, lakini wito wetu mkubwa hasa kwa vijana hususan hawa ambao wanapata elimu wanakuja vyuoni. Tunapokuja kwa lengo la kusoma, basi tubezi na hilo la kusoma na si majambo mengine.
Naitwa Doris William Masam, mkazi wa Dodoma, Dodoma mjini, mtaa wa Kigamboni.
Hebu tuambie umechukuliaje tukio hili au
Masikitiko ni makubwa kama jirani na kama alikuwa ni rafiki yangu pia ni mdogo wangu. Ninasikitika sana kwa ajili ya hicho kitendo kilichofanyika na ninamwombea kwa Mungu, Mungu aweze kumpokea salama huko alikokwenda, na ninawasa vijana pia, hasa vijana ambao wanaochipukia kwa sasa, sio wanachuo tu, hata vijana wa mtaani, kwa kupitia hili tukio na inavyosemekana kwamba chanzo chake ni kitu fulani, yani waweze kuwa makini zaidi, wasichukue tu kwamba huyu ni mwanaume ninaweza kuwa naye kwenye mahusiano au huyu ni mtu fulani ni mwanamke naweza kuwa naye kwenye mahusiano, bila kumjua yule mtu tabia zake za ndani zaidi, kwamba huyu mtu asili yake, asili ya tabia yake ipoje. Je, naweza kuingia naye kwenye mahusiano? Je, naweza kuwa na urafiki naye? Hata tukikosana atachukua hatua gani? Tutaweza kusameheana kwa dhati? Yaani wasikurupuke kuchukua tu rafiki ni rafiki na kumweka karibu zaidi.
Au usimchukue mtu ni mtu kwa kuwa mnasoma pamoja au mmekutana tu mjini akajua mpaka ile sehemu yako inayoweza kuishi. Hiyo sio jambo zuri. Mpaka umjue mtu vizuri uweze na ndo uweze kumuonyesha makazi yako pale unapoishi. Labda sina uhakika kama ndo naweza kuchangia, lakini walikuwa ni marafiki, wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa urafiki wao, naona mwanamke akaona tabia za yule mwanaume hazimpendezi tena, akamwambia kwamba tumefika ukomo wa haya mahusiano, tusitishe. Lakini mwanaume hakuweza kubaliana na lile jambo, akachukua hatua, akamvizia kwamba yule binti alikuwa chuo. Akaja hapa nyumbani akachukua sumu akanywa. Alivyokunywa ndo watu wakamshuhudia alivyokuwa anaumia sasa anakoroma. Wakamchukua wakampeleka hospitali ya General. Walivyompeleka kule hospitalini, madaktari wakamsaidia, walivyomsaidia akarejea nyumbani. Alivyorudi nyumbani wakawachukua ndugu sasa wa mwanaume na ule mwanamke, wakaenda wakasuluhishwa kwamba hata kama mlikuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini mmefika mahali sasa hamwezi tena kuendelea na haya mahusiano, kuweni tu marafiki wa kawaida. Hata leo na kesho mkikutana barabarani muweze kusalimiana, maisha bado yanaendelea, nyie bado ni vijana wadogo. Wale ndugu sasa walivyoona wamefikia pale, wakatamatishwa, wakapatanishwa vizuri, mwanaume akakubali, akasema haya haya, lakini mwanaume anaonekana bado alikuwa anampenda yule binti.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.